Mambo vipi? Ni siku ya Ijumaa tarehe 5 mwezi Julai mwaka 2024. Mazungumzo yanaendelea vizuri baina ya Arsenal na klabu ya Bologna nchini Italia katika lengo la wanabunduki kumsajili mlinzi wa Italia Riccardo Calafiori aliye na umri wa miaka 22. Calafiori tayari amekubali kujiunga na Arsenal na wameshafikiana kuhusiana na mshahara. Arsenal inaarifiwa kwamba watamlipa Calafiori takriban euro milioni 4 kila mwaka, ambapo atakuwa akipokea takriban pauni 65,000 kila wiki, mara nne zaidi ya mshahara ambao anapokea hivi sasa katika klabu ya Bologna ambao ni pauni 16,000 kila wiki. Chelsea ambayo pia ilikuwa inammezea mate Calafiori inaaminika kwamba haijatuma ombi lolote kwa klabu ya Bologna, lakini The Blues wanapanga kumsajili mlinzi wa Brazil Murillo aliye na miaka 22 kutoka klabu ya Nottingham Forest, ingawa hawako tayari kulipa pauni milioni 60 ili kumsajili. The Blues wiki hii wamekuwa na shughuli chungu nzima katika usajili, maana wamekamilisha usajili wa kiungo wa England Kiernan Dewsbury Hall aliye na umri wa miaka 25 kwa pauni milioni 30 kutoka Leicester City, na vilevile walimsajili mshambuliaji wa Uhispania Marc Guiu umri wa miaka 18 kwa euro milioni 6 kutoka klabu ya Barcelona. Baada ya kocha Erik ten Hag kuongeza mkataba kumaanisha kwamba atasalia Old Trafford hadi mwaka 2026, Manchester United wanatarajiwa kukamilisha usajili wa mlinzi wa Uholanzi Matthijs de Ligt umri wa miaka 24 kutoka klabu ya Bayern Munich nchini Ujerumani. Lakini mchezaji ambaye anatarajiwa kuondoka Old Trafford ni winga wa England Mason Greenwood aliye na umri wa miaka 22. Greenwood hivi sasa anang'ang'aniwa na timu mbili, Olympique Marseille ya Ufaransa pamoja na Lazio ya Italia. Inaarifiwa kwamba Lazio wako tayari kulipa zaidi ya pauni milioni 17 ili kumsajili. Klabu ya Fulham inaangalia kama kuna uwezekano wa kumsajili kiungo Scott McTominay aliye na umri wa miaka 27 kutoka Manchester United. Wananyundo West Ham United wanakamilisha usajili wa mlinzi wa England Max Kilman ambaye ni nahodha Wolverhampton Wanderers aliye na miaka 27 kwa pauni milioni 40. Klabu ya Flamengo nchini Brazil imeanzisha mazungumzo na West Ham United ili kumsajili kiungo wa Brazil Lucas Paqueta umri wa miaka 26. Ni mchezaji ambaye hivi sasa anakabiliwa na kesi ya kubashiri matukio ya mechi na iwapo atapatikana na hatia huenda akapigwa marufuku ya miaka 10. West Ham United wako tayari kumwachilia hivi sasa. Mlinzi wa Ufaransa Leny Yoro aliye na miaka 18 ameamua kwamba nia yake ni kujiunga na klabu ya Real Madrid. Kumbuka ni mchezaji ambaye amekuwa akimezewa mate na timu kadhaa nchini England ikiwemo Manchester United, Chelsea pamoja na Liverpool. Mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini Uhispania Real Madrid wanammezea mate mlinzi wa Ufaransa William Saliba kutoka klabu ya Arsenal, ingawa haitakuwa rahisi kwa Mikel Arteta kumwachilia. Barcelona iko tayari kumwachilia mlinzi wa Uruguay Ronald Araujo umri wa miaka 25 ambaye anamezewa mate na Manchester United pamoja na Chelsea, na vilevile pia wako tayari kumwachilia winga wa Brazil Rafinha umri wa miaka 27 ili kumsajili winga wa Uhispania Nico Williams aliye na umri wa miaka 21. Nico Williams amekuwa akiwindwa na timu kadhaa katika ligi kuu ya soka nchini England, huku duru zikiarifu kwamba fulbeki wa Uhispania Marc Cucurella anajaribu kumshawishi ajiunge na klabu ya Chelsea. Klabu ya Benfica inajaribu kumrejesha mshambuliaji wa Ureno Joao Felix kutoka Atletico Madrid, ingawa Barcelona pia wanajaribu kumrejesha wachezee msimu ujao. Vigogo wa Italia Juventus wako tayari kumwachilia winga wa Italia Federico Chiesa aliye na umri wa miaka 26 kwa zaidi ya pauni milioni 25. Juve vilevile wanapanga kumsajili kiungo wa Uholanzi Teun Koopmeiners aliye na miaka 26 kutoka klabu ya Atalanta nchini Italia. Mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini England Manchester City wako tayari kumwachilia kipa wa Brazil Ederson Moraes aliye na miaka 30 ambaye anawindwa na timu kadhaa nchini Saudia ikiwemo klabu ya Cristiano Ronaldo Al Nassr ambao wako tayari kulipa pauni milioni 30. Kumbuka hivi majuzi kipa Mjerumani Stefan Ortega aliye na miaka 31 Aliongeza mkataba kusalia Etihad. Hii inamaanisha kwamba huenda akapandishwa daraja kuwa kipa nambari moja katika klabu ya Manchester City. Winga wa Ufaransa Michael Olise aliye na umri wa miaka 22 anatarajiwa kuanza rasmi vipimo siku ya Jumapili akiwa anajiunga na Bayern Munich kutoka Crystal Palace kwa takriban pauni milioni 45. Na hatimaye mshambuliaji wa Ubelgiji Romelu Lukaku aliye na umri wa miaka 31 yuko tayari kujiunga na klabu ya Napoli ili kuungana na kocha wake wa zamani Antonio Conte, huku Napoli nayo ikiwa tayari kupunguza bei ya mshambuliaji wa Super Eagles Victor Osimhen ambaye thamani yake hivi sasa ni zaidi ya pauni milioni 110. Mwisho wa makala leo.